Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ladies and gentlemen, so karibu kwenye trending story. Mimi naitwa Saiba Tanzania. Of course, you know what, leo umeamka vizuri sana na una enjoy siku yako imeenda vyedi sana sana sana. Acha nikwambie tu leo tunapiga story ndogo ndogo, of course na story kubwa kubwa, wenyewe wanasemaga hivyo. Tupo kwenye michezo, tunamzungumzia mchezaji ambaye anaitwa Stephane Aziz Ki, of course kutokea kule kwenye taifa la Burkina Faso, ambaye trendi sana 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 nchini kwa siku za hivi karibuni, hususan kusajiliwa na hivi vilabu viwili vikubwa Simba na Yanga, na kila mtu inaonyesha alipeleka ofa yake kule. Sasa Aziz Ki ni nani? Na simemuona wote kwenye mechi mbili ambazo alicheza kati ya ASEC Mimosas dhidi ya Simba, of course kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Aziz Ki jina lake halisi anaitwa Stephane Aziz Ki. Of course amezaliwa tarehe 6 Machi mwaka 96 na ni football professional ambaye pia amezaliwa huko Burkinabe, wenyewe wanakuambia Abidjan, Ivory Coast ndio sehemu ambayo alizaliwa. Kumbuka Abidjan pale Ivory Coast ni karibu sana na Burkina Faso, lakini ni mmoja wa washikiaji ambao wameshapita kwenye vilabu kadhaa before hajafikia ASEC Mimosas, ambapo mpaka sasa hivi ndio tunamjua. Lakini huyu jamaa bwana, career yake ya mpira alianza kwenye klabu inaitwa Sun Rock ambayo pia alicheza michezo 24 na kufunga magoli mawili, akatoroka kaenda Omania huko ambaye pia alienda kujitafuta kwenye mpira, lakini Omania huko ambako alicheza michezo 13 na kufunga goli hata moja. Baadaye mwaka 2018 of course akatoka akaenda kwenye klabu inaitwa Risamo ambaye pia Amonia wao walimtoa kwa mkopo akicheza michezo mitano na kufunga goli hata moja. 2018 kwenye msimu wa 2019 akahamia Nea Salman ambao pia alicheza michezo sita na kufunga goli hata moja. Kwenye 2017 alicheza kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso mchezo mmoja, lakini hakufunga goli hata moja. Lakini mpaka sasa hivi tunazungumza mimi na wewe, yeye ni mchezaji wa kikosi cha ASEC Mimosas kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna klabu yoyote nchini ambayo imemtangaza. Sasa kutoka taarifa bwana za mchezaji huyu mara ya kwanza kabisa kusajiliwa na Simba, kumbuka mmoja wa viongozi wa Simba yeye alisema kabisa kwamba wao wamemsajili Stephane Aziz Ki. Of course Try Again alizungumza kwenye moja ya interview ambayo alikuwa anahojiwa muda mrefu kidogo, watu wakaamini kabisa kwamba Aziz Ki inawezekana pia anaenda kule mitaa ya Msimbazi, of course Kariakoo, lakini baadaye zikaja kuibuka taarifa zingine kwamba huyu mchezaji haendi tena Simba, amesajiliwa na klabu ya Yanga. Lakini baadaye zikaja ukavuja mkataba ambao ilisemekana Simba wao ndio wameutuma ule mkataba kwenda kwa Aziz Ki, na baadaye mkataba ukaonekana umefojiwa, sio wenyewe. Lakini ukiangalia Aziz Ki yeye of course kwenye Instagram yake amezifollow klabu zote mbili, na maanisha Simba na Yanga. Amemfollow pia Yacouba Songne ambaye pia ni mchezaji ambaye anatokea huko anatokea Burkina Faso, ambaye inasemekana ndio mtu ambaye anamshawishi sana Aziz Ki kujiunga na mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Africa. Lakini Manara bwana alikuwa anafanya interviews of course na Wasafi, akathibitisha kwamba inaonekana Aziz Ki kasajiliwa kweli na Yanga, kwa sababu anakuambia tuhesabu tu siku, of course tarehe 10 hakutakuwa tena na ujuaji nani ni muongo nani sio muongo. Hatuji na uongo wa uwanja kama vile ambavyo wenzetu wanafanya. Of course hatuji na uongo kupeleka mhandisi, mnakaa mnachora michoro. Wewe umesikia, umeshawahi kusikia wapi duniani vipimo vya uwanja vinafanyika baadaye ndio mnapeleka mhandisi? Huyo ni Haji Manara. Lakini pia anakuambia atasajili wachezaji wanne au watano, yote ni investment ambayo inakuja anayefanya Gharib GSM au vibana. Lakini tarehe 10 tutafanya uchaguzi wa rais ambaye atachaguliwa kwenye mitaa ile ya Jangwani. Lakini wakati huo huo naye nakwambia miradi mikubwa mikubwa kama ya uwanja inafanywa na wawekezaji kwa kushirikiana na mabenki kwa kukopa, halafu wenzetu wana B20 waende benki, hiyo ni garantii ya kupata mkopo wowote. Unaenda kuwadanganya watu elfu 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 zijenge uwanja. Of course Haji Manara alikuwa anazungumza hivyo, lakini pia anasema Yanga atajenga proper stadium na hatusemi kwamba Hatuchangishe au tuchangishi mtu, lakini michango iwe ni ziada baada ya kutengeneza mradi wa project na kibiashara of course, maana ni hivyo. So maana nakwambia Hersi hawezi akawagombea watu, ina maana ndugu yetu ambaye anaitwa Aziz Ki kasaini kwenye mitaa ya Jangwani. Sasa hebu tuende kusubiria nani ambaye atatambulisha siku ya mwananchi, nani ambaye atatambulisha Simba Day. Hii siku zote zipo kwa ajili ya kuona, lakini kwa namna tu ambavyo ilivyo ni kwamba mpaka sasa hivi kule CAF wao wanataka tarehe 30 ya mwezi huu hapa majina yapelekwe ya wachezaji ambao wanashiriki CAF Champions League. Simba na Yanga mpaka sasa hivi hawajatangaza wachezaji wote ambao wamesajiliwa, lakini tutakusubiria. Mimi ni Elisuba Tanzania, of course, ndugu yako wa karibu zaidi kwenye story hizi.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.